Kilikuwa ni kitu ambacho ni cha timu kwa ujumla. Yaani sioni sababu za wao kuanza kunyosheana mikono labda kwamba kuna mtu amesababisha zaidi au nini. Timu nzima jana haikucheza vizuri, na hata ukijaribu kuangalia, nimezungumza hapa kwamba kuanzia Momanyi alicheza vizuri sana.
Momanyi alicheza vizuri sana dakika zote.
Sasa yani kupoteza mchezo, kama ingekuwa sababu za kupoteza mchezo labda
Njema kwenye pointi kwamba timu nzima ya Pamba walicheza vibaya, ndo nikamuondoa Momanyi. Kwangu mimi naona alicheza vizuri sana,
kwani Momanyi sio jukumu lake kulinda timu ikiwa inashambulia.
ni jukumu lake.
Yes, sasa kwenye kiulinzi timu jana nzima ilikuwa haifanyi vizuri. Hawaweki pressure kwenye mpira, hawafanyi recovery runs.
Kitu ambacho primarily hatuwezi tukamregadi striker kwamba kwa nini au kuwepo kwenye eneo la ulinzi wakati Ateba anapiga elekeo.
Of course. Ya, ndio.
So kwenye majukumu yake, that's why hata unaweza kuona Abdurazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue katika mechi nzima hakukuwa na movement zote ambazo unaweza ukakuta kwenye nusu ya juu ya uwanja upande wa Pamba.
Hiyo.
So uko sahihi kwamba Pamba hususan kwenye eneo la kujilinda hawakufanya vizuri, na sio tu hawakufanya vizuri, Simba walikuwa bora zaidi yao. Maanake unaweza ukaja ukiwa bora lakini mpinzani wako akawa bora zaidi yako, but in all those circumstances na ubora wa Simba Sports, lakini bado Momanyi kama Momanyi, yeye personal alikuwa na mechi bora kwake.
Hivi mimi niwaulize swali. Nadhani kwamba Simba kacheza vizuri sana jana.
Kawaida.
Pamba alikuwa mbovu sana jana.
Kabisa.
Naamini
Ni kama timu ambayo imeenda ikiwa inajua tayari mimi naenda kufungwa.
Kama hakujiandaa mchezo yani.
Kuna vitu vingi vilikuwa vifanyiki kwa usahihi kwa Pamba, na hiyo imewapa urahisi zaidi Simba. Nadhani mechi ya jana kwa Simba ilikuwa ni rahisi kuliko mechi mbili walizopita, ya Mashujaa, ya JKT.
Kabisa.
Yaani ile ya jana ilikuwa ni rahisi zaidi.
Ndio maana hata ubao unasoma 5
inayokuja nako inaweza ikawa ni rahisi zaidi, maana kuna watu walikuwa wanafikiria kwamba wanaenda kuiona Simba ikidondosha alama hata moja katika michezo minne, sio mitatu, katika
Yaani unajua alama kwenye hii michezo mitatu.
Kwa hapa kashamaliza kudondosha.
michezo minne.
Yaani kama alikuwepo,
Katika minne mitatu ameshalamba alama 9.
kama kuna sehemu yoyote ambayo wangepaswa kufikiria hivyo, walipaswa kufikiria hivyo kwenye mechi ya away kwa JKT na kwenye mechi ya Mashujaa.
Na Mashujaa.
Na kwa sababu katika hesabu ya kawaida hata msimamo tu wa ligi unakuonyesha Pamba yuko wapi, KMC yuko wapi, Mashujaa yuko wapi, JKT yuko wapi. Kwa hiyo matarajio yako yalipaswa kuwa kwa wale wawili.
Walioko juu.
Hawa wawili ambao mmoja kaanzia jana, sidhani kama ni kitu ambacho anapaswa kukitegemea au kukitarajia.
Na Jobu, unajua ukitaka kujua kwamba mechi ngumu za Simba zilikuwa ni hizi tatu kwenye hivi viporo vinne, nenda kaangalie mechi pamoja na matokeo ya Simba dhidi ya hizi timu kwenye mzunguko wa kwanza. Dhidi ya Pamba tunazungumzia bao moja, Pamba walinyimwa bao.
Yalikuwa
Dhidi ya Mashujaa bao la mwishoni kabisa dakika za 90.
dakika za mwisho.
Dakika Mkwala.
JKT hivyo hivyo dakika za mwishoni kabisa.
Penati za mwisho.
Kwa hiyo uli expect kwamba Simba kwenye hii michezo mitatu ndio michezo ambayo wanaweza kawa karibu zaidi kudondosha alama. Lakini kwa KMC ni timu ambayo mara nyingi ikicheza dhidi ya hizi timu kubwa imekuwa mara nyingi wanadondosha alama sana. Na ukijaribu kuangalia msimu huu kwa namna ambavyo timu yao ipo, hau expect kuona labda sare ya mabao 2-2 kama ambayo ilipatikana kipindi kile wanacheza dhidi ya Simba. Kuna msimu walitoa sare, sijui kama unanielewa.
Jamhuri Morogoro.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa Simba anaweza akaenda kuchukua alama tatu. Lakini kwenye hii michezo minne ambayo Simba ratiba yake imeshonana sana, ni michezo ambayo moja kati ya kitu ambacho kwa Fadlu Davids amekizingatia sana ni kufanya rotation ya kikosi chake. Ukiangalia namna ambavyo amefanya squad rotation ni kitu ambacho kinakuonyesha kwamba kwa kiasi kikubwa Simba sasa hivi wana kikosi ambacho unaweza ukamwamini pengine kila mchezaji. Ukiangalia kwenye maeneo ya pembeni ya kiwanja wametumika kina Nouma, wametumika kina Duchu, sijui Kapombe na pamoja na Mohamed Hussein pia wametumika. Sometimes wanaingia, sometimes anaanza mmoja mwingine haanzi. Eneo la katikati ya kiwanja kuna mechi Ngoma hajacheza hapo, kuna mechi Kagoma hajacheza kwenye eneo la kiungo, kuna mechi Kagoma hajacheza kabisa, Nouma amecheza hapo, Mavambo kacheza. Kwenye eneo la juu hapo kwenye viungo watatu kuna mechi wamecheza kina Chasambi. Kwa hiyo amefanya rotation ambayo kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao amewaamini kwa kiasi kikubwa wamempa kitu ambacho ni kizuri sana. Na of course mimi kwa upande wangu msimu huu moja kati ya kitu ambacho kimempa jeuri hii Fadlu Davids ni viongozi wa Simba kufanya usajili mzuri sana. Wachezaji ambao wamewaingiza kwenye timu asilimia kubwa kwa kiasi kikubwa wameclick na wanatoa matokeo ambayo ni mazuri sana. Kwa mfano Fadlu angekuja Simba ya msimu uliopita, no way anaweza akafanya hiki kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Kila mchezaji anatoa kitu bora. Jana tunamzungumzia Okejepha ambaye ameingia kwenye ile eneo akiwa hajacheza muda mrefu, Lakini nenda kaangalia performance yake ambavyo imekuwa ni nzuri sana jana, timu ikiwa ina mpira, timu ikiwa haina mpira.
Na amemzungumzia.
Amemzungumzia Joshua Mutale kwenye hii michezo mitatu ambayo ni ya viporo ambayo Simba walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya kuweza kupumzisha wachezaji wengine wa kikosi cha kwanza. Joshua amehusika indirect kwenye magoli kama matatu. Mchezo dhidi ya JKT, nadhani yeye ndo ambaye alitoa pre-assist kwenda kwa Dese Mukwala ambaye alipiga cross kwenda kwa nani? Kwa Ngoma. Jana akasababisha set piece mbili kwa maana ya penalty pamoja na ile foul Jean Charles Ahoua ameweza kufunga. Kwa hiyo mchanganyiko wa wachezaji ambao Simba wamewasajili na ambao walikuwepo kwenye kikosi unatoa matokeo mazuri sana. Lakini kwangu mimi nadhani viongozi wa Simba wamempa jeuri kubwa sana Fadlu Davids ya